Huwezi kujitakasa wenyewe.
We cannot cleanse ourselves.
Amen.
Amen.
Umuke kweli.
You are a wife,
Mungu alisema, aliamuru mume upendwe,
and God commanded that you should be loved,
lakini una vitu havifai kuwa ndani yako.
but you have things that are not important in you.
Una misemo haifai,
You have sayings that are not important.
una matamshi hayafai.
You have utterances that are not important.
Uwe nayo kwa mume, kwa mke, uwe nayo kwa mume, kwa mkeo.
You have it to your wife or husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaweza kuwa yana faida kwako.
They can be important to you.
Unapotamka hivyo, yeye anarudi chini, ni mume anarudi chini, lakini si haki.
Once you utter them, him will come down. He's a husband, he'll come down. But it's not righteous.
Si haki uwe navyo vitu kama hivyo.
It's not righteous for you to do that.
Kwako wewe vina faida kweli, kwako wewe vinakufaa kweli,
To you, it's important. To you, it's beneficial.
lakini si haki mbele za Mungu.
But it's not righteous before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakufanya usiingie katika ufalme wa amani nyumbani.
They will make you to get into the kingdom of peace.
Amen.
Amen.
Utaondolewa ufalme wa.
The kingship will be taken away from you.
Hata watu washangae na dada yule na ndugu yule amani hana.
And people will be surprised, how comes you have no peace?
Shida iko wapi?
Where is the problem?
Kumbe una misemo, una mienendo, una matamshi, una majibu ambayo si haki mtu awe nayo kwa nyumbani mwake.
Just because you have sayings and ways and utterances and answers that are not right for you to have.
Yanapaswa hayo yasiweko hapa ndani, ili uzima uwe kamili, ili amani iwe kamili ndani mwako,
And it should be right, they shouldn't be there. So that peace will be with you.
ndipo Mungu aweze kutawala pale.
And that's when God will reign.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo unaitwa utakatifu, ambao bila huo huwezi kumuona Mungu,
That's called, without that you cannot be able to see God.
na unakuja kwa utiifu.
And it comes through obedience.
Na hiyo ndio kazi imebaki kwetu hiyo sasa.
And that's the only work that is left for us.
Pona tumepona, tumeona baraka, tumeona mema.
We have been healed. We have been blessed. We have seen all good.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuifuata hiyo njia sasa hiyo.
Now following the way.
Baba missionary na mama walikuwa na kazi ngumu
The founder, mother and father had a lot of things.
kutafuta baraka zitakujeje na uponyaji utakujeje.
Searching how blessings will come and how healing will come.
Akaambiwa watu ni watubu dhambi zao.
And he said people have to confess their sins.
Na kutubu ni kugeuka.
And confessing is turning around.
Tubu ni kugeuka.
Confessing is turning around.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutubu ni kutoka kwa ubaya uende kwa wema huo.
Confession is getting from the bad and going to the good.
Kuungama ni kushirikisha shida zako na matatizo yako.
Confession is saying out your problems.
Maana kuna mambo mawili haya.
There are two things here.
Kutubu na kuungama.
Confession.
Na kuungama. Kuungama ni kwa kinywa chako kusema kweli ya maisha yako na ubaya wako na mienendo yako, kumfanya mwingine kuwa shahidi chini ya jua.
Confession, it's for you to say what is right about your life, what is bad, and your life, and making someone to be your...
Lakini kutubu sasa ni kuacha, kugeuka, kutorudia tena yale yale.
But the confession part is changing and being something anew, not changing from the way you were before.
Na huo ndio utiifu.
And that's obedience.
Amen.
Amen.
Kuondoka sasa kwa yale ya kwanza na kuja kwa yale ya pili.
Now getting out from the first and then coming to the second.
Maana umejua haya ni mabaya, umeyaungama kweli,
Because you know these are bad. You have confessed them truly,
lakini Mungu anaangalia sasa.
but God is now looking at it.
Je, utaondoka hapo?
Are you going to leave that place?
Amen.
Amen.
Ndio kinasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye alafu awache.
And it says, whoever hides the sin will not prosper. But one who confesses, and confession is now obedience.
Sasa kuwacha ndio kutii. Hata watu washangae. Na leo mchana wa leo hatujaona Rimba pande hii mtaa huu.
Even people will get surprised. We have not seen Rimba on this side.
Yeye asionekane mtaa huu.
Why shouldn't he be seen
Mtaa huu wa mikahawani huku
in this place and in the drunkenness
na ulevini huku na kwa magesti huku, leo hakujaonekana huku.
and in the guest house?
Labda ni mgonjwa.
Maybe he's sick.
Nimekuwa naye nyumbani kwake. Nimekuwa naye nyumbani kwake, ni mzima mwenyewe.
I have been with him and he's well.
Maana wanakujua hiyo ndio njia yako na hiyo ndio misemo yako, lakini uliungama kweli kwamba mimi nina njia hizi na misemo hii na mienendo hii.
Because they know that's your way and that's your saying. But you really confess that I have this ways and this saying and these ways, and you've said it's enough, but it's not enough.
Hata umesema ni basi, lakini haijatosha. Kitu Mungu anaangalia ni utiifu sasa.
The Lord God is looking at obedience and getting out.
Kuondoka sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Kuondoka sasa pale ulipo.
Getting out.
Hata watu waseme, ah, ni kweli amebadilika huyu.
Till people now see you've changed.
Ni kweli ameamua.
It's truly that he has decided.
Na si kwa nguvu za mtu, anayetuwezesha ni Bwana Yesu.
It's not by anybody's strength. It's only God who enables us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayetuwezesha ni Bwana Yesu.
Whoever enables us is the Lord God.
Anayetuwezesha ni Bwana Yesu.
Whoever enables us is the Lord God.
Ndio.